Haleluya. Na niko tawi la Mpigi maili moja, ni parish tarajiwa sasa, na niko chini ya mchungaji Dr. Lazaro Mhoja, ndiyo mchungaji wetu kiongozi kanisa la mahali pale Kibaha mjini. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na namshukuru Mungu pia kwa sababu ameniita. Ukisoma Yohana sura ya 15 kuanzia ile mstari wa 16 na 17, anasema sio sisi tuliomchagua bali yeye ametuchagua, na sio kutuchagua tu, ametuweka shambani mwake ili tumtumikie, na sio kumtumikia, tumzalie matunda, na yale matunda yazaa yapate kukaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilimwaga mchungaji kiongozi, kwa hiyo anajua kwamba leo niko hapa, sijatoroka. Na tawini pia nimeaga, na mke wangu pia na watoto nimewaaga, japo mama yuko masomoni kule Vikindu. Hata asubuhi nimemwambia kwamba ndo naenda kwenye huduma, nahitaji maombi yako. Akasema baba, nimekuombea. Na kwa sababu wengi wameniombea jana kwenye mkesha kwa mkea jana waliomba pia kwa ajili ya huduma ya leo. Sina wasiwasi, Roho Mtakatifu atajitwalia utukufu. Haleluya. Kama nilivyosema, kwa mchungaji Jackson Elias Kinuma, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniita. Nimekuwa nikitafakari sana, mimi ni nani? Kwa nini Mungu ameniita tena kutoka kwenye familia ambayo ilikuwa haimjui Mungu, nikafanyika kuwa lango. Sisi maisha yote tangia nazaliwa tumekuwa ni watu ambao tunaabudu chini ya miungu, kwenye miti ya kule Kigoma tuna miti fulani maarufu inaitwa imivumu, milumba kwa Kiswahili. Tumekuwa tukiabudu chini ya miti ya milumba. Kwa hiyo na ibada zetu sio ibada za kumtukuza Mungu, ibada za kishirikina kabisa. Toka kwenye wenyekiti wa wilaya kwa upande wa wachawi Kasulu, mimi nimekuwa mwenyekiti zaidi ya miaka miwili. Kwa mimi huwa namshangaa sana Mungu. Ndio maana ninapoamua kwenye swala kumtumikia Mungu huwa siangalii mazingira. Tarehe 1 mwezi wa 7 nikapata neema. Nimezoea kupanda zile ndege ambazo hazina ukaguzi kwa habari ya passport, hazina ukaguzi wa mizigo, tulikuwa tuvui mikanda, halafu mabegi yanatembea kwenye mashine, halafu tunapita wenyewe. Kwa hiyo nazoea tu kupanda zile ndege za usiku kwa usiku kwenye maisha yangu. Lakini ndani nimekabidhiwa mkoba wa bibi bado nina miaka 7. Imagine, fikiria una miaka 7 lakini unatunukiwa mkoba na unatunukiwa pia wenyekiti wa wilaya ya Kasulu kwa upande wa wachawi. Kwa hiyo huwa namshukuru Mungu ninapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, natamani nimtumikie Mungu kama sitotumika tena. Haleluya. Na nina ujasiri wa kusema kwa sababu najua Yesu alikonitoa. Siwezi kunyamazishwa na kelele kelele hapa na pale. Mazingira yaweza kanisababisha nikaacha kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema tarehe 1 mzee nikapanda ndege ile special sasa. Ndege sio ya wanasayansi ya kichawi, ya ndege kabisa ya Tanzania. Tarehe 1 nikapanda ndege toka hapa hadi Kigoma, toka Kigoma kwenda Bujumbura. Passport inakaguliwa na uhamiaji, nasema yes. Kivu nimefika tena kule Bujumbura ikakaguliwa, ukasema yes. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni nani? Ukimtumikia Mungu amesema atakuheshimu. Naiona heshima ya Kristo katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nina mke mmoja anaitwa Deborah. Siwezi kumsifia kwamba ni mzuri, wewe mwenyewe unajua. Haleluya. Hata kama hujui, hujamuona, lakini sina sababu ya kumsifia kwamba ni mzuri. Wewe mwenyewe unajua kwa nini nimesema ni mke wangu. Sasa jibu kamili ni mzuri. Amenipa watoto wa kutosha. Amenipa mabinti wako 6 na wa kiume yuko 1. Kwa hiyo niko kwenye namba ya ukamilifu, nina watoto wa kutosha wa kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Na watoto wa kiroho hao wenyewe hawana idadi, kwa sababu mikoa ya Tanzania ni mikoa mitatu tu ambayo sijafika kwa habari ya Injili, na kila ninakokwenda huko nazaa. Haleluya. Kama nisiyozaa kwa majira, kwa upande wa kimwili, kwa upande wa kiroho ni zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Na pia sio vibaya mchungaji unipe kibali. Pale kanisani tuna kwaya moja inaitwa ya Matengenezo. Hiyo kwaya ndiyo kwaya ya kwanza kwenye tawi nalolichunga. Imezaa kwaya zingine tatu na imefanikiwa kutoa shooting ya nyimbo ziko 6. Na ukipendezwa kuichangia hiyo kwaya ni nyimbo za kuona, shilingi 10,000 tu. Kwa baada ya ibada unaweza ukaniona ili utazame pia huduma zinazofanyika hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mabinti zangu pale, wale pia mabinti uliwapa jina mwenyewe, kaita wanaitwa Hello Sister. Nao pia wamerekodi nyimbo 5. Nilitamani nije nao leo kwa sababu sasa mama hayupo, wamebaki pia na wadogo zao. Jina la Bwana libarikiwe. Ni waimbaji wanamtumikia Mungu, hicho ndio kitu wanajivunia sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi bila kupoteza muda, niombe twende kulisikia neno la Mungu. Pia kwenye sifa, kwenye nini, ile walikuwa wanatuandaa mioyo yetu. Huwa nawaambia waimbaji ndio wahubiri namba moja. Ndio wahubiri namba moja. Kabla sisi hatujahubiri, wao ndio wanayetangulia. Kwa hiyo tunawaheshimu sana, so ni watumishi pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa namwambia mchungaji hapa, wakati nimefika Bujumbura nimepata shida sana. Tunapiga sifa mpaka jasho linatoka, kule hakuna. Waimbaji wanaimba wamenyoka tu. Tukimaliza ibada hakuna mshirika anayetoka mpaka wachungaji watoke. Na leo pia hapa nina uhuru pia wa kutembea. Kule mic imefungwa kwenye madhabahu, maana wewe ni president, wewe ni rais, huwezi kuhubiri kunatembea. Lakini kwa wiki mbili na siku nne nilizokaa kule, namshukuru Mungu nilizoea. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 10. Sitasimama muda mrefu sana kugamba meshi siko kuya mara. Roho Mtakatifu akuhudumie tu kwa muda mfupi nitakaosimama hapa, maana bado tuna ibada nyingine pia iliyoko mbele yetu. Haleluya. Marko sura ile ya 10. Niombe mtu mmoja tuhubiri pamoja sasa. Sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Na kifungu hiki ndicho kitakachotupa ujumbe wa leo tutakaotembea nao kwa muda mfupi. Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52. Kama umefika msomaji, naomba tuweze kwenda kwa pamoja.
Biblia inasema wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yes. Baba, nakushukuru na kukubariki. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana unakwenda kuwasikilizisha watumishi wako na watoto wako. Zaidi ya yote tunakuhitaji Roho Mtakatifu upate kutusaidia. Haleluya. Wewe ni Mungu unayesema, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetazama. Baba, tusaidie katika neno hili e Bwana, usitupite. Tupe neema yako ya kutosha e Bwana. Tupige hatua katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Asante kwa sababu hakika utatenda zaidi ya vile ambavyo akili zetu na ufahamu wetu unafikirika. Asante kwa sababu utafanya zaidi Jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Na kifungu hiki kimenipa ujumbe unayosema kubadilishiwa nyakati. Kifungu hiki cha Marko sura ya 10, hii mistari michache ambayo tumeisoma, kimenipa ujumbe unaosema kubadilishiwa nyakati. Katika somo hili tunaloenda kujifunza juu ya kubadilishiwa nyakati, tunaona mtu mmoja anayeitwa Bartimayo, na huyu historia yake Biblia inamtaja alikuwa ni kipofu. Alikuwa ni mtu ambaye haoni. Alikuwa ni mtu ambaye anahitaji msaada kila wakati. Alikuwa ni mtu aliyeishi maisha ya kuhitaji msaada. Msaada aliohitaji ulikuwa ni msaada kabisa wa kibinadamu, kama binadamu wengine ambavyo wanaweza kuhitaji msaada. Lakini tunaona huyu Bartimayo, Biblia inasema msaada ambao alikuwa anauhitaji kila wakati ilimlazimu achukuliwe apelekwe kando kando ya njia, mahali ambapo watu wanapita, ili aweze kupokea msaada. Na katika kifungu hiki ni katika kumwomba Mungu na katika kufanya research ya kifungu hiki, Mungu akanipa katika mistari kuanzia 46 hadi 52, nimegundua mambo yasiyopungua manne. Yanaweza yakawa mengi kwenye mistari hii, lakini Roho Mtakatifu akasema na mimi kwa habari ya mambo yasiyopungua manne. Na haya mambo manne ndiyo ambayo nataka tuiangalie mchana leo, ya ambavyo kama yameweza kunisaidia yanaweza kusaidia na wewe pia. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kuyatazama kwa kina. Haleluya. Naomba unipe masikio yako. Jambo la kwanza ambalo nimeligundua kwenye hii mistari au kwenye hii Marko 10:46 hadi 52, jambo la kwanza, ili uweze kubadilishiwa nyakati, kama somo tunavyosema kubadilishiwa nyakati, lazima ukubali kutoka au kuacha hali ya mazoea. Ili uweze kubadilishiwa nyakati, lazima ukubali kukataa kuishi katika hali ya mazoea. Mazoea yanaweza kukufanya ukachelewa kubadilishiwa nyakati. Tunaona katika kutembea kwa Yesu, mstari wa 46 anasema wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, wana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando kando ya nini? Ya njia. Na kuketi kando kando ya njia, huyu mtu alikuwa yuko anaomba fedha ili aweze kusaidiwa, ili aendeshe maisha yake. Lakini tunaona kadri tunavyoendelea, mtu kipofu haoni, lakini amepewa masikio ya kufanya nini? Ya kusikia. Na bila shaka ile hali ya kuombaomba ya kutokuona ilimpelekea mawazo mengi, ilimfanya awaze sana. Wakati mwingine muda unafika hakuna mtu ambaye anaenda kumchukua ampeleke mahali ambapo anapatia hapo riziki. Wakati mwingine hata kile anachokipokea, maana haoni. Akipewa pesa ya noti anajua hii ni noti kwa sababu ni karatasi. Akipewa pesa ya shilingi anajua hii ni shilingi kwa sababu ni hela ya nini? Hela ya silver. Aliyempa dola hawezi kuitofautisha na shilingi 5,000. Aliyempa 5,000 hawezi kutofautisha na shilingi 1,000. Maana haoni.
Anafanya nini? Anaweza kuwa anachukua. Wale waliokuwa wanamsaidia bila shaka walikuwa na wao wanapatiepo hapo. Na tumeona hata hapa mjini kuna nyumba watu wengi walikamatwa na serikali hapa Magomeni, Sinza, wanatoa walemavu huko wanafanyia biashara. Hawaoni, hata kama anaona lakini mikono iko ni mlemavu. Anaambia wewe ukipata 50,000, 20 ya kwako, mimi bosi wako 30. Bila shaka hata huyu ilikuwa namna hiyo. Na katika kukubali kubadilishiwa nyakati, huyu kipofu kwanza, kwenye desturi ya hapo, sharti kwanza unapokuwa ombaomba lazima uwe na kitu unachovaa kikutambulishe kwamba wewe ni ombaomba. Ulikuwa huwezi kusimama from nowhere kwamba nasimama tu hapa nikae niweze kuombaomba. No, kulikuwa na vazi ambalo wanapewa na wanaingizwa kwenye usajili ya kwamba wewe sasa kulingana na ulemavu ulionao unafaa kufanya nini? Kuombaomba. Hapa mjini tunasema mjini shule, kuna wengine wako tayari kufunga bandage wamwagie, ili wafanye nini? Akaombe wapate kuishi. Lakini huyu Bartimayo kipofu alikuwa na vazi ambalo lilimtambulisha kwamba yeye anastahili kuwa ombaomba, na ndio maana alikuwa anapewa pesa, ndio maana alikuwa anapewa msaada, lakini ile bado haikumwingia akilini. Kubali kubadilishiwa nyakati. Kitu cha pili ambacho nimegundua hapo, ili ubadilishiwe nyakati lazima ukubali kulitupa vazi lako. Tunaona Bartimayo aliposikia kwamba Yesu anapita akakubali kulivua vazi, na lile vazi ya Bartimayo kipofu lilikuwa na mifuko mikubwa. Upande wa kulia lina mfuko mkubwa, upande wa kushoto lina mfuko mkubwa, hata hapa kifuani kuna mfuko mkubwa. Anapopokea pesa anajaza kwenye ile mifuko, na lile vazi lilikuwa lina namba. Naomba usiniulize maswali, maana Wapentekoste mna maswali mengi sana. Huu ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa, maana amesajiliwa huyu mtu. Bila shaka tunaona wabeba mizigo hapo Mbezi kwa Magufuli, wale wanaobeba mizigo wana makoti yao, sawa? Kwa ile makoti kuna nembo kwamba inayemthibitisha kwamba huyu ndio mchukua mizigo kwenye matoroli kupokea nini? Abiria. Usikubali kupokelewa na mtu ambaye hana nini? Hana nembo kwenye kanzu lake. Kama mbeba mizigo atakutapeli. Wale wamepewa na namba. Tunaona pia hata makondakta hapa Mbezi hapa wamevaa t-shirt au wamevaa nini? Kaunda suti zile za mikono mifupi, zina namba ya gari na zinajulisha kwamba huyu ni dereva na huyu ni kondakta. Kwa hiyo hata Bartimayo ile vazi alikuwa amelivaa lenye mifuko, bila shaka lilikuwa na nini? Lilikuwa na nembo yake inayemtambulisha kwamba huyu ni mwombaji, lazima asaidiwe. Lakini tunaona Bartimayo akatambua kwamba haya maisha anayoishi yamefanya nini? Yamenichosha. Haya maisha anayoishi siko tayari. Tunaona Bartimayo aliposikia habari za huyu Yesu kwamba Yesu anapita, akakubali kupiga kelele, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi fanya nini? Unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tunaona Biblia inasema Yesu akasikia sauti ya yule kipofu. Mstari ule wa 47. Yesu aliposikia ya kwamba ni naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Biblia inasema kwenye pointi namba 2, alikubali kulitupa lile vazi lake la zamani, akalitupa. Kama mchungaji Kinuma, niliamua kutupa ule mkoba. Niliamua kutupa yale makafara yale. Sio kazi ndogo, sio kazi kama unavyofikiria. Ili ubadilishiwe nyakati, ili ubadilishiwe nyakati, usiangalie mazingira, usiangalie familia. Baada ya kuchoma ule mkoba, mimi niliwindwa kama sungura, niliwindwa kama swala ambaye hata sungura na chenga nyingi. Mara wakanitumia radi kanitoa ndani, migomba ikaungua na ile miti yote ikapasua, tulikuwa tunaabdia. Hatua ya pili, nikapigwa sumu kwenye viazi na kwenye maziwa, maziwa mtindi ule. Nikanywa maziwa nikamaliza kwenye kakibuyu. Nilivyomaliza viazi vile nimemenya maganda nimeacha chini, kwenye sahani nimeacha viazi vitatu. Mbuzi walivyoingia wakala, na kitendo cha kutoka ndani kuchukua kuweka maji kwenye beseni ili nikaoge, ilikuwa Jumapili kama leo niende kanisani, na kutoka wale mbuzi wananyosha miguu, wengine wameshakufa watatu, wengine wamefanya nini? Halafu mimi sisikia hata tumbo kukata. Nasikia baba mkubwa anasema, wewe huyu sio Yesu, huyu ni mganga huyu. Hem, tuambie umepata mganga yupi? Nikasema mganga wangu ni nani? Ni Yesu. Kwa ili uweze kubadilishiwa nyakati, lazima ukubali kufanya nini? Ukubali kulivua vazi la zamani. Tunaona huyu Bartimayo kipofu akapata sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi. Hakuomba fedha tena, alisema naomba unirehemu, naomba unirehemu, na mimi natamani, nimechukia maisha yanayoyaishi, maisha ya kuombaomba, maisha hata kuletwa kwenye site huwa lazima nibembeleze, hata kama watu wanakula hela zangu, lakini napata shida sana. Yesu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Biblia inasema mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Na hii ni pointi ya tatu. Ili ubadilishwe nyakati, usikubali kunyamazishwa. Usikubali kufanya nini? Kunyamazishwa. Zipo kelele nyingi duniani, zipo kelele nyingi kwa watu, zipo kelele nyingi kwenye familia. Kwa habari ya Yesu, kwa habari ya wokovu, usikubali kunyamazishwa. Pastor, leo makanisani wapo watu wanaingia makanisani hawako tayari kuacha ile mambo ya zamani. Biblia imesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukiwa ndani ya Yesu wewe ni mpya. Ukiwa ndani ya Yesu wewe sio chombo chakavu. Ukiwa ndani ya Yesu wewe sio mtu wa michanganyo. Ukiwa ndani ya Yesu lazima usimame imara. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mwimbaji, ni mhubiri kama mimi, ni mwombaji, lakini tukikutazama kwenye kanoni ya kimungu haueleweki kabisa. Sababu ni nini? Kwa sababu hauko tayari kulivua vazi lako la zamani, hauko tayari kuyaacha mambo yako ya zamani. Paulo anasema baada ya kumwamini Yesu, anasema yote aliyaona kama nini? Mnaogopa kusema? Yote aliyaona kama mavi. Kuna mambo kwetu tunayaona ni ya thamani sana. Ukiangalia dunia ina thamani vitu vingi vya thamani, lakini kwa habari ya Kristo, kwa habari ya kumtumikia Mungu, kuna vitu ambavyo tunalazimika kuviacha, hata kama tulikuwa tunavipenda, hata kama vilikuwa vinaleta faida, tulikuwa tunaviacha. Unaamua kuviacha hata kama unaona vinakuletea, vinakufanya uwe na marafiki, vinakufanya uwe na watu wa karibu, vinakufanya uwe na washikaji wa kutosha, unalazimika kuviacha kwa sababu ya Kristo. Hello?
Kelele nyingi za kusumbua. Umeokoka na wewe? Sasa ile vile viwanja vyetu tutakuwa tunaendaje? Tunajua waliookoka huwa kwenye viwanja hawaendi. Mwambie hivi, viwanja vya Yesu vinanitosha. Halo? Maana kwa Yesu kuna kila kitu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa kwa Yesu usikubali kunyamazishwa. Tunaenda hatua kwa hatua. Mstari wa 49. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hawa hawa ambao wananyamazisha huyu kipofu, wanayemwambia nyamaza, wanayemwambia nyamaza, wanayemwambia acha kupiga kelele, wakati Yesu amesikia sauti ya huyo anayeita, huyo anayepiga kelele, ile sauti iliyosema Yesu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakusema Yesu nipe hela, hakusema Yesu nipe mume, hakusema Yesu nipe mke. No, alisema Yesu nirehemu. Alijua akirehemiwa tayari atafanya nini? Ataona. Kwanza alivyosikia kwamba mwiteni, Biblia inasema kwamba Yesu yule kipofu hakuinuka na vazi lake, alivua lile vazi, akalivua, akalitupa. Hakujalisha kwamba ili vazi lilikuwa tayari lina pesa, mifuko imejaa. Nisikilize, maana wewe ukuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie, hakuangalia kwamba lile vazi lina pesa kiasi gani. Leo watu wapo wengi makanisani, tena kwenye makanisa yetu haya haya ya Kipentekoste, wako hawako tayari kumwabudu Mungu kwa sababu ya nafasi walizonazo. Hawako tayari. Nilikuwa namuona baba yangu hapa mchungaji anavyopiga step, yani mzee, mimi napenda kuimba, naamini mwimbaji, ila step tu hapo tu kwenye step. Unajua Mungu hakupi vyote bwana. Pastor, hongera sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu kipofu kuangalia ile vazi kwamba lina fedha kiasi gani, kwamba lina thamani kiasi gani. Maana fikiria, pointi ya mwisho ili niende vizuri, ili ubadilishiwe nyakati lazima uwe mtu mwenye imani. Unaweza kuandika Ebrania 11 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema imani ni kuwa na nini? Na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huyu kipofu haoni, lakini anasema sikia sauti ya Yesu, na hajui kwamba kile anacho kihitaji kitatokea, lakini imani aliyokuwa nayo ilileta matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa kanisani, unapokuwa kwenye ibada, unapoamua kumtumikia Bwana, usiangalie. Mwimbaji mmoja nampenda sana, anasema hata kama hanijibu mimi nitafanya nini? Mimi nitaamini tu. Ilikuwa ni imani ya namna gani? Anapoteza sifa ya kuwa mwombaji, hajui mbele kinachotokea ni nini. Yeye tu aliposikia wale ambao walikuwa wanamnyamazisha, tena wale ndio wanayemwinua, inuka, anakuita. Na sio kuinuka tu, anafanya nini? Anapelekwa. Hii ni heshima iliyoje! Ubarikiwe dada. Hii ni heshima iliyoje! Wale wanayekunyamazisha, wale wanayekupigia kelele, wale wanayeona hufai, nataka nikwambie ya kwamba ukiamini, ukikubali kuvua vazi lako, hakika maisha yako yanafanya nini? Kijana mzito kweli huyu. Hello? Maisha yatabadilika, historia yako itabadilika. Kufumba na kufumbua, wanampeleka wale wanayemnyamazisha. Nataka niwaambie hivi, katika utumishi huu tumekutana na mambo mengi, tumekutana na kelele nyingi, wengine wanapiga rafu kabisa za wazi wazi, lakini unajikunguta, unafanya nini? Unasonga mbele, maana unachokiangalia ni kile ambacho Yesu amekiweka ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Bartimayo kipofu, akavua ile vazi, hakujalisha kwamba, na unapovua ile vazi ukalitupa, tayari umepoteza nini? Umepoteza sifa ya kuwa nani?
Wakampeleka mbele ya Yesu. Walivyompeleka, sikia nikwambie, anaulizwa wataka nikufanyie nini? Jina la Bwana libarikiwe. Anaulizwa wataka nikufanyie nini? Sikia, mtu ambaye alikubali kubadilishwa nyakati, alikubali kubadilishwa nyakati, akavua vazi, akaliacha ile vazi ya zamani, akasema natamani nivalishwe vazi jipya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Akaamini ya kwamba leo vazi nalitupa, hili vazi ya zamani halinifai, hili vazi kwanza ndio ambalo hata nikipita mahali wanajua huyu ni ombaomba. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, hata mchana leo ukiwa tayari, ukilisikia neno hili, nataka nikwambie hivi, hutabaki hivyo ulivyo. Shida sio Yesu, shida sio Mungu, shida ni wewe na mimi. Wewe huko tayari kubadilishiwa nyakati, hauko tayari, umelizika tu kuwa wewe ni yule yule tu, kuwa wewe ni yule yule. Nataka nikwambie hivi leo, amani niliyokuwa nayo leo ndani ya Yesu, hata yani siwezi kuilinganisha na amani niliyokuwa napata nikiwa duniani. Kwani utumwa. Kwani nini? Ni utumwa. Na afu nashangaa, unajua mambo ya kiroho ni wewe mwenyewe. Hawa wazee kazi yao tu ni kufanya nini? Kukuelekeza njia. Lakini Pastor Mnazi hawezi kukushika mkono kwamba lazima utembee katika utakatifu. Yaani yeye ni kwenye neno, anaandaa chakula, anakufundisha ili ufanye vile ambavyo Kristo anafanya nini? Anahitaji. Lakini kule ni amri. Wakati natawazwa kuwa mwenyekiti wa wilaya ya Kasuku upande wa wachawi, nikamezeshwa hirizi 24 kwenye matonge ya ugali wa muhogo, hirizi 24. Na baada ya kuzimeza likakatwa lile jani la mgomba. Kuna mgomba fulani ambao hatuli ndizi, ila tunapata vile vitunda vile vya kuchezea bao vile, ikilibulibu. Ile jani ambalo halijachanua lile ndio wanalichanua, afu wanalaza chini, afu unalazwa chali. Linachukuliwa shoka, limenolewa zaidi ya mara 7. Linakatwa tumboni ili ujue kwamba zile hirizi zimefanya nini? Kazi. Halafu wewe haukatiki, ila jani huku chini inafanya nini? Inakatika. Na katika sharti ya zile hirizi ambazo nimemezeshwa 24, unaposikia unawashwa huku, si mnajua, lakini si mnaona nimewaonyesha. Unaposikia unawashwa huku, sharti utakiwa kwenda kujisaidia haja kubwa chooni. Lazima ukate jani la mahole au magimbi. Unatandika pale, unafanya nini? Unaachia mzigo. Ukishaachia, ukimaliza tu unachukua vidole hivi, unaanza kuchakua mpaka unaipata ile hirizi. Maana unaposikia kuwashwa, ile hirizi inakuashiria inatoka, lazima ufanye nini? Uirudishe. Na huoshi na maji pale pale. Ukimaliza unafanya nini? Unairudisha tumboni. Hayo ni mateso aina gani? Usinipunguzie mwendo napokuwa natumika, usinipunguzie mwendo. Najua Yesu ni wapi alikonitoa. Nikakubali kuvua vazi la zamani, nikavaa vazi la Kristo. Paulo anasema usinitabishe, maana nimepigwa chapa ya Kristo. Sema amen. Usinipunguzie mwendo Bwana. Mke hawezi kuninyamazisha, watoto hawezi kuninyamazisha. Ilifika wakati tumepita kwenye changamoto ya utumishi wetu, mama anasema, mwanangu, ni bora uache uchungaji, acha hiyo kazi ili uwe salama. Fikiria, wanaye kutafuta ni ndugu zako. Mama anasema, nikamwambia mama, kwa habari ya Kristo siwezi kufanya nini? Nilishavua ule utu wa kale, ule wa zamani nilishavua. Sasa hivi hizi ni kelele za chura tu. Tembo lazima anywe maji yake, huwezi ukamzuia tembo asinywe maji. Acha waseme nitahubiri, acha waseme nitasonga mbele, acha waroge, mimi nitahubiri Kristo. Jina la Bwana libarikiwe, maana nimelitupa vazi. Bartimayo Yesu wetu ni mzuri mzee, na alitambua huyu mtu. Fikiria. Afu Biblia hapa ilinyamaza. Yule aliyekuwa anawekwa chini pembeni ya mlango mzuri kule, Biblia inasema ilikuwa ni saa 9. Sawa eh? Watu walikuwa wanakwea kwenda hekaluni. Lakini huyu Bartimayo Biblia ikanyamaza. Nimejaribu kuresearch kwenye library yangu, haijaniambia kwamba ilikuwa ni saa ngapi. Kama ilikuwa ni jioni, kama ilikuwa ni mchana, tunachojua Yesu alipita na Yesu akamwita. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana alikuwa ameshazikusanya, yawezekana alikuwa na hela ya kutosha, lakini Bartimayo hakuangalia. Imekuponya my sister. Imani hiyo ulionayo iliyokufanya uwepo hapa, hiyo ndio imani itakayokupigisha hatua, hiyo ndio imani itakayobadilisha nyakati zako. Mchungaji hawezi kubadilisha nyakati zako hata siku moja. Yaani hubiri, rukaruka, fungua viwete, fanya nini bila imani yako. Ndio maana ibada zetu za Kipentekoste, hususan kwenye kanisa letu la Free Pentecostal, hatuna mambo ya maji, hatuna mambo ya mafuta. Maana Roho Mtakatifu ni mafuta tosha. Roho Mtakatifu ni maji. Roho Mtakatifu ni upepo. Ukiamini kama Bartimayo alivyoamini, nataka nikwambie maisha yako hayawezi kubaki hivyo yalivyo. Yaani tukiona mke wangu namzidi miaka 5 yote, lakini huwa anapewa shikamoo, shikamoo mama mchungaji. Mimi naambiwa za saizi. Naonekana ni kijana tu. Lakini nikikutajia miaka hapa unaweza ukaogopa. Hello? Sema 77. 77. Calculate ni miaka mingapi? Na 40 na ngapi? Eh? 47. Eh? Sasa kwa nini hujanipa shikamoo? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa sababu nimekubali kuvua vazi, Yesu akaniita mwaka 90 pale Uvinza, ndipo Yesu ameniita nikiwa pale bado na mikoba yangu, bado nafanya uchawi. Wewe wakati mwingine huwa sipendi kutoa ushuhuda, maana nikitoa ushuhuda ule wenyewe wengine hawanipagi Bwana asifiwe, maana wanajua bado niko kule. Ndio maana huwa na limit sana ushuhuda wangu. Fanya kazi ya kufukua maiti kwenye makaburi usiku. Wewe unasikia tu hii kitu kidogo unataka kumwacha Yesu. Acha mbwembwe katika wokovu. Acha mazoea katika wokovu. Usizolee wokovu. Yesu akamwambia Bartimayo kipofu, akamwambia kwa imani yako nenda, imekuponya. Tunaona pale Bartimayo akaanza kufanya nini? Hakuhitaji tena nini? Msaada. Wale imagine wale waliokuwa wanamng'onga. Hey, tuseme upeleke tunaona kama leo utapata hela. Unafikiri tena alikuwa na shida nao tena? No. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapokubali kulitupa vazi na kukimbia, usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma. Kazi isikufanye wache kumtumikia Mungu. Na hapa waga watu hawanielewi. Sio kwa watu wanasema tusifanye kazi. Kazi na Yesu, Yesu na kazi. Maana kama tufanye kazi, sadaka tutoa wapi? Tunataka tujenge ile kanisa, ni fedha zinatakiwa. Lakini tuwe na muda wa kufanya nini? Kazi, lakini tuwe na muda wa kumpa Yesu maisha, wa kumpa Yesu nguvu zetu, wa kumpa Yesu maisha yetu. Bartimayo. Ngoja nimalizie mstari alafu tuende tukaombe Mungu. Anasema mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Hakwenda kuambia, oh, mmeona sasa, mmeona sasa, mlikuwa mnaniziaki. Kule tena kurudi, potelea mbali. Akakubali kufuatana na nani? Na Yesu. Akakubali kufuatana na Yesu. Wewe unafikiri nisingekubali kufuatana na Yesu leo ningekuwa hivi nilivyo? Hakuna. Hakuna. Nisinge hivi nilivyo hivi. Hakuna. Na maisha yangu yote kuanzia mwaka 90 mpaka leo namtumikia nani? Naendelea kumfuata Yesu. Maana lile vazi halifai, tayari nimevalishwa vazi la nini? Vazi la utukufu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Halo. Halo. Haleluya. Ukikubali kulivua vazi, ukikubali kutoishi maisha ya kuzoea, ukikubali kukataa mambo ya kuzoea zoea, huwezi kubaki hivyo ulivyo. Maisha yako lazima yabadilike, maana Yesu kila itwapo leo huwafanya watu upya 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 maradufu. Ndio kazi ya Yesu. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Na katika kukubali kulivua vazi, katika kuacha mazoea, lazima uamini yule unayemtumikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uamini. Mimi nikawa nawaambia Jumapili pita pale kanisani, mahali unapofika hapa sio mahali pa kuchati, sio mahali pa kuangalia nani amenitumia message. Mahali hapa sio mahali pa kufanya nini? Yaani tunaendelea na ibada, wewe umewasha data, unaangalia mambo ya dunia. Yaani niwaambie hivi, unapotembea unajifunza. Nikiwa Bujumbura, kanisa la Bujumbura lina heshima kubwa. Kanisa la Bujumbura lina nidhamu kubwa. Huwezi ukaona watu wanatembea tembea, huwezi ukaona watu wanatoka toka kwenye ibada, huwezi ukaona zile purukushani purukushani. Hakuna anayeambiwa zima simu. Ukifika kwenye ibada ni kwenye ibada, hata ukichelewa huwezi ukaingia kwenye ibada imeshaanza. Shemasi lazima akufuate, maana yeye ndiye anayejua kitu kiko wapi. Lakini leo Wapentekoste wa leo tumepoteza ibada, inaendelea tena. Mtu mwenyewe afadhali hata kwangu kule bado ni vumbi. Kama hapa kwenye nani, mtu amevaa kiatu kile kilichofanya nini? Angalia. Alafu ibada inaendelea. Tuache ibada za mazoea. Tuache ibada za mazoea. Emu Kristo, maana Kristo